Kuanzia leo sitawahi ingilia mambo ya wawili wapendanaoAdvice. Na babangu aliniambia tu. Hmm? Babangu aliniambia watu wawili ambao wamejifunika blanketi moja usiwahi ingilia mambo yao. Hmm? Sasa jana nimemaliza kupika supper kitu around saa 3:30 hivi. Hmm? Nimemaliza kupika supper ndio nimechukua ugali nimeweka tu kwa meza hivi, ndio nachukua chakula nataka kuanza kupakua tu hivi. Eh? Nasikia mtu anagonga mlango. Ai, nashindwa. Na mtu anagonga mlango saa hii. Huyu nani anagonga mlango huyu? Ai, kwanza hii time hii saa hii injury time hii masaa ya injury hivi nani anagonga mlango saa hii na ndio nimeweka chakula. Lakini juu mimi si mchoyo nikasema acha nifungue. Nikaenda nikafungua. Kufungua ni demu ya beshte yangu. Kwanza kufungua tu hivi akanihug. Yeye mwenyewe, sio mimi nilimhug, yeye mwenyewe akanihug, akaanza kusob akilia, namuuliza shida ni nini? Ananiambia imagine natoka kwa beshte yako napata ako na demu mwingine kwa nyumba saa hii. Kumbe ananicheat na mimi vile nampenda vile namwambia tulia tulia. Sasa nampapasa kwa mgongo nikimwambia tulia. Namwambia real men don't cheat. Hiyo real men don't cheat hiyo ndio iliniuza. Juu mimi sasa nikambembeleza nini, akakaa chini nikamwambia acha tukule kwanza alafu tuongee maneno. Tunakula tukiongea maneno nikijaribu kumpea advice namwambia hii mambo inafanyikanga but sio it's not good, mwanaume hafai kucheat, lakini nitaongea na best yangu alafu hii maneno tutasort out tutakuwa sawa. Nikapakua chakula tukakula, tukamaliza kukula, nikamwambia sasa wacha mimi nikuzindikishe uende, kesho asubuhi nitakupigia simu then nitapigia huyo best yangu pia kuja at least to sort out hii maneno, si ndio? Eh. Akasema ai, saa hii saa ngapi? Nikamwambia ni kitu around saa 4 na 40 hivi inaelekea na saa 5. Akasema kwetu ameshafunga, si wacha tu nilale hapa. Nikasema but being a gentleman akasema si wacha tu nilale hata nilale kwa kiti. Nikamwambia hapana. Nikachukua shiti mimi nikakuja kulala kwa kiti. Nikamwambia aende alale nini? Alale kwa kitanda. Na kwa tu gentleman. Hmm? Akalala kwa kitanda. Tukalala mpaka asubuhi bila kufanya kitu yote. Asubuhi ikafika. Asubuhi kufika, mimi nikafanya nini? Nikatengeneza chai. Nimeshatengeneza chai iko hapo juu mimi nakuanga na maziwa tu kwa nyumba. Nimeshatengeneza sasa nikaenda kumwamsha. Namwambia si sasa jitayarishe, nimeshatengeneza chai iko kwa meza, acha mimi niteremka hapo chini kwa kibanda ninunue chapati, nikuje tukunywe chai then nipigie beshte yangu, twende tufanye nini? Tusuluhishe maneno. Akasema sawa. Si mimi nikamwacha kwa kitanda kama baada amelala ndio anaamka, mimi nikakimbia kwenda kununua chapati. Nikitoka kununua chapati nikirudi napata hakuna mtu. Nashinda tena na huyu mtu nimeacha tu hapa tena ameenda wapi? Nikijaribu kumpigia simu ashiki. Napigia beshte yangu simu ashiki. Hmm? Mimi nikakunywa chai juu sini yangu, nikakunywa chai. Nikamaliza kunywa chai nikasema sasa niende kwa beshte yangu nijaribu kumuuliza kulienda namna gani sababu demu yake alilala kwangu na alikuja akisema mambo nini. Nikamwambia kwani tena alicheza namna gani? Mimi kufika kwa beshte yangu nagonga mlango, nagonga mlango, nagonga mlango, hakuna mtu anafungua. Nagonga mlango, hakuna mtu anafungua. Kwani beshte yangu ameenda wapi? Nikaboeka kutaka kutoka tu hivi, akafungua mlango. Kuangalia beshte yangu hapo na ule demu yake mwenye amelala kwangu jana. Ako na leso, amejifunga leso peke yake ndiye amejifunga hapa juu hivi. Ai, kwa moyo moyo nashindwa tu na huyu. Huyu ndio mwenye amelala kwangu jana akisema amepata beshte yangu na demu mwingine tena mimi naamuka kwenda kuchukua chapati tena yeye amekuja huko asubuhi. Anasema ai, mambo ya mapenzi. Beshte yangu akafungua mlango nikamwambia ni aje. Akasema hakuna, usinisalimie hata. Amejaa mbaya. Anasema yani demu yangu anaweza kuja kwako alafu anamwambia real men don't cheat. Hmm? Kwani mimi ni mwanaume fake? Nashindwa kwani tena hii mambo tuliongea tena amekuja kuambia boyfriend yake venye nilisema real men don't cheat. Nikamwambia hapana bro, ni tunaweza ongea maneno nimekuja nilikuwa na ndio hiyo ndio imenileta. Akasema hapana, hata usiniongeleshe, hata usiniongeleshe. Hmm? Demu yangu anakuja kwako alafu unajifanya nice, unajifanya romantic, unamhug mpaka unamkwamilia. Ai, kwa moyo nashinda na sio mwenyewe ndiye alinihug. Sasa mimi naotokea akisema una hug demu yangu alafu unamkwamilia. Hmm? Alafu unajifanya nice, unampea chakula, alafu analala kwa kitanda, alafu unajifanya tunalala kwa kiti. So nataka kujifanya ni mzuri na kumbe pia unakwanga tu fisi. Nasema hey bro, hata hapana bwana, hapana, usiniambie mambo yako, mimi sitaki kusikia mambo yako. Hmm? Mimi sitaki story zako. Sasa asubuhi kitu imefanya demu yangu akatoroka kwako. Asubuhi unajifanya tuna breakfast in bed. Tunamwambia chai iko tayari, tunaenda kuchukua chapati at breakfast in bed. Ulikuwa hiyo sasa ulikuwa unafanya hiyo breakfast ndio nini ifanyike? Hmm? Ndio akukubali. Nasema bro, si ijakuwa hata hapana bwana, usini kwanza kuanzia leo mimi na wewe tumekosana, usiwahi niongelesha. Kumbe unakuanga rafiki yangu na unatamani demu yangu. Badala uko ai.
Mimi nashinda na mali. Sasa kida akafunga mlango pu, najiuliza sasa okay, mimi makosa yangu ni nini? Surely nilikuwa najaribu tu kumadvise makosa yangu hata hapa hapa pia nyinyi mniambie makosa yangu nilifanya nini? Kumwambia real men don't cheat ama kumwambia chai iko tayari? Ai. Sasa hii nakuja simu nipigie beshte yangu simu at least tuongee, nampigia simu ameniblock. Nikienda Facebook ameniblock. WhatsApp message haiwezi enda. Ai. Ah, mimi nimeachana naye, hata demu yake napigia simu yeye pia haingii. Sasa mimi nataka tu niulize wapendwa wa marafiki zangu, makosa yangu hapo ni gani? Mimi nilikosa nini shwari? Eh? Mimi nilikuwa nadhani nasaidia, kumbe tena mimi naharibu urafiki yetu bwana, yenye tumesoma, mtu tumesoma naye kutoka primary, tumekuwa naye secondary mpaka college pamoja, ndio tunakuja tu kuharibu tu urafiki kwa sababu tu ya demu, na tena hata sio mimi. Mapenzi. Po. Mimi nimeachana na mapenzi.